Yeah, stori za kikachero ni kwamba Elie Mpanzu hivi nazungumza na ninyi ni mali ya Simba.
Ah.
Na yupo Tanzania, Dar es Salaam.
Mm.
Na Jumapili Simba wamepanga wamtambulishe Elie Mpanzu.
Mm.
Halafu wai Mpanzu? Kwa sababu wanataka kumtumia kwenye group stage ikitokea Simba itafuzu kwenye kombe la shirikisho.
Wameshajipeleka. Wewe umesikia Ahmed?
Kwa hiyo watapata nafasi ya kusajili baada ya hii second preliminary round kuelekea group stage. CAF watatoa transfer dirisha dogo.
Room hapo.
Kwa hiyo na wao watampenyeza pale kwa ajili ya kwenda huko. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ya Mpanzu, yeye na Simba, it's a deal done.
Mkalaboko alipoletwa Leonel Ateba, mimi nikaona kama ukurasa wa Mpanzu umefungwa kwa sababu Mpanzu akatoa ameenda Ulaya kutafuta timu na vitu kama hivyo, lakini Simba wanarudi tena kwa Mpanzu, ni kama vile wamekwama huku walipo, wakimwangalia Ateba, wakiangalia na wengine waliokuwa nao, waona bora tupambane tumpate huyu huyu Mpanzu atusaidie.
Nafikiri wanataka kuongeza nguvu ya kikosi. Unajua Mpanzu na Ateba ni wachezaji wanaweza kucheza sehemu moja, lakini Mpanzu anacheza nafasi nyingi tofauti. Mpanzu ana ile attacking options yote, anaweza kucheza kushoto, kulia, kwa sababu ni ambidextrous, lakini vile vile unaweza kumtumia kama mshambuliaji wa ziada kutoka mshambuliaji ambaye ni focal point of attack. Kwa hiyo hitajio la Mpanzu kwa Simba ni bado ana nafasi kubwa zaidi ya uwepo wa Ateba peke yake. Lakini pia kujenga ile squad depth. Tulikuwa tunasema juzi kwamba moja ya Simba kinachosumbua ni yule muunganisho, kupata wachezaji ambao kwenye nafasi hiyo moja wana quality mbili tofauti, lakini zinakuwepo kwa faida ya timu. Lakini kuwa na mtu kama Mpanzu una Ateba kwenye eneo la ushambuliaji, tayari timu umeiongezea kasi kubwa, kwamba ni sehemu ambayo ni hatari zaidi, inawacha juxtaposition hilo.
Unaturudisha kwenye
Lakini faida ni kwamba Mpanzu anatumika maeneo mengi, lakini pia akiwa na ufundi mkubwa wa ziada. Sasa naiona Simba inawezekana nguvu sana eneo la mwisho, hasa unapokuwa na Mpanzu, ukitaka kumtumia kushoto, ukitaka kumtumia katikati, uende kulia, wapi, manake anatoa hiyo option kwenye ile power, wanasema positive attacking options.
Hivi
Yeah, stori za kikachero ni kwamba Elie Mpanzu hivi nazungumza na ninyi ni mali ya Simba.
Ah.
Na yupo Tanzania, Dar es Salaam.
Mm.
Na Jumapili Simba wamepanga wamtambulishe Elie Mpanzu.
Mm.
Halafu wai Mpanzu? Kwa sababu wanataka kumtumia kwenye group stage ikitokea Simba itafuzu kwenye kombe la shirikisho.
Wameshajipeleka. Wewe umesikia Ahmed?
Kwa hiyo watapata nafasi ya kusajili baada ya hii second preliminary round kuelekea group stage. CAF watatoa transfer dirisha dogo.
Room hapo.
Kwa hiyo na wao watampenyeza pale kwa ajili ya kwenda huko. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ya Mpanzu, yeye na Simba, it's a deal done.
Mkalaboko alipoletwa Leonel Ateba, mimi nikaona kama ukurasa wa Mpanzu umefungwa kwa sababu Mpanzu akatoa ameenda Ulaya kutafuta timu na vitu kama hivyo, lakini Simba wanarudi tena kwa Mpanzu, ni kama vile wamekwama huku walipo, wakimwangalia Ateba, wakiangalia na wengine waliokuwa nao, waona bora tupambane tumpate huyu huyu Mpanzu atusaidie.
Nafikiri wanataka kuongeza nguvu ya kikosi. Unajua Mpanzu na Ateba ni wachezaji wanaweza kucheza sehemu moja, lakini Mpanzu anacheza nafasi nyingi tofauti. Mpanzu ana ile attacking options yote, anaweza kucheza kushoto, kulia, kwa sababu ni ambidextrous, lakini vile vile unaweza kumtumia kama mshambuliaji wa ziada kutoka mshambuliaji ambaye ni focal point of attack. Kwa hiyo hitajio la Mpanzu kwa Simba ni bado ana nafasi kubwa zaidi ya uwepo wa Ateba peke yake. Lakini pia kujenga ile squad depth. Tulikuwa tunasema juzi kwamba moja ya Simba kinachosumbua ni yule muunganisho, kupata wachezaji ambao kwenye nafasi hiyo moja wana quality mbili tofauti, lakini zinakuwepo kwa faida ya timu. Lakini kuwa na mtu kama Mpanzu una Ateba kwenye eneo la ushambuliaji, tayari timu umeiongezea kasi kubwa, kwamba ni sehemu ambayo ni hatari zaidi, inawacha juxtaposition hilo.
Unaturudisha kwenye
Lakini faida ni kwamba Mpanzu anatumika maeneo mengi, lakini pia akiwa na ufundi mkubwa wa ziada. Sasa naiona Simba inawezekana nguvu sana eneo la mwisho, hasa unapokuwa na Mpanzu, ukitaka kumtumia kushoto, ukitaka kumtumia katikati, uende kulia, wapi, manake anatoa hiyo option kwenye ile power, wanasema positive attacking options.
Hivi.